Mheshimiwa Hemed ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara katika maeneo yanayozunguka nyumba za wananchi Michenzani, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema hajaridhishwa na muonekano wa maeneo hayo kutokana na hali mbaya, akitolea mfano juu ya muonekano mbaya wa barabara, mitaro na swala la usafi katika maeneo hayo.
Lakini sikuridhika kabisa na usafi wa mji huu. Lakini sikuridhika na majumba machafu. Ukipita angalieni nyinyi wenyewe, hata hayo mazingira machafu sana.
Kuhusu wananchi wanaokaa katika nyumba za wananchi Michenzani, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amewaagiza uongozi wa shirika la nyumba la Zanzibar kuhakikisha nyumba hizo wanapewa wananchi wanaostahiki bila ya upendeleo.
Mmelalamikia suala la nyumba kwamba wanapewa watu wasiostahiki. Mkurugenzi, nyumba hizi zote kwa wale ambao watatoka kwenye nyumba kwa mujibu wa taratibu, ikitokea tunataka kumpa mtu nyumba, basi tafadhali nyumba hizi apewe mtu anayestahiki kwa mujibu wa sheria.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Hemed amekasirishwa na tabia ya wananchi kuvunja sehemu ya jumba namba 10 na kulitumia eneo hilo lisilo rasmi kwa matumizi ya utupaji wa taka.
Mekuta jumba moja limetobolewa jumba, ndani wanaweka taka. Niagize waziri wa ardhi, tawala za mikoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, jambo lile lisimamiwe haraka iwezekanavyo na huduma za nyumba hile zirudi kama ambavyo zimekusudiwa kufanya. Kama leo taka tunaziweka ndani, tunakusudia nini wale wanaokaa kule? Maradhi, watoto wadogo wanaingia ndani, tena limekatwa tobo tu katikati, limekatwa huku nje, hakuna anayeona. Masheha, fanyeni kazi zenu vizuri.
Nao wananchi wanaoishi karibu na maeneo hayo wamemweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa
Unasikia mtu kaeka bonge la mziki, redio kubwa, watu wote wanasikilizisha. Kwa nini usisikilize peke yako?
Viwanja vya Mnazi Mmoja vinakufa.
Wakijibu changamoto za wananchi, viongozi walioambatana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar katika ziara hiyo wamesema
Tuko katika mipango na utekelezaji kwa hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba wanapata maji.
Katika ziara hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amepata fursa kutembelea kituo cha afya Raha Leo, ambapo ameridhishwa na huduma zinazotolewa kituoni hapo.
Moja kati ya mambo ambayo yamenifurahisha kwanza ni usafi wa hichi kituo.
Akizungumzia changamoto zinazokikabili kituo hicho, daktari dhamana kituo cha afya Raha Leo, Dr. Shura Miraji Mpatani amesema
kuna baadhi ya sehemu ya jengo letu ni finyu, kwa hiyo pia inatupelekea hata ule utendaji wetu wa kazi kuchelewa kutokana na ufinyu wa kituo chetu.
Nikiripoti ni mimi Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili rais wa Zanzibar.